Sasa kuna mmea mmoja ambao nilikuwa sitaki kusahau, napenda nianze nao uwe wa kwanza. Saizi duniani kote tunafahamu kwamba HIV ni kati ya magonjwa ambayo yanatusumbua sana. Zinakuja dawa nyingi sana kwa ajili ya kupoza, kufubaza virusi vya ukimwi ARV, lakini watu wakasema dawa zipi za mitishamba zitatusaidia au mimea gani mimea tiba? Basi mojawapo mmea ambao unatumika sasa duniani kote na watu wengi ni huu hapa, mmea unaitwa rosemary. Naam, karibuni wanahabari wote na Watanzania wote kwa ujumla. Hapa ni Kilimo Halisi, kwa majina naitwa Mesha Kerwenje almaarufu kama Kilimo Halisi. Natumia hivyo kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Lengo la kuwaiteni hapa, tunaamini kupitia vyombo hivi vya habari mtajifunza vitu vingi. Sisi tunajihusisha na kilimo, lakini kwa miaka saizi kilimo kimekuwa ni ajira kwa watu wengi sana. Kwa tunaamini kupitia hii video watu wengi watajifunza, watajiajiri vipi kupitia kilimo kwa mitaji yao, hata kama ni midogo, lakini watapata ajira na wataweza kuikomboa familia zao. Karibuni tuoneshe vitu ambavyo vipo kwenye Kilimo Halisi. Naam, kama tulivyosema awali, sisi tuko Bomang'ombe, Kingereka kwa Hoza. Ndio maeneo ambayo tunazalisha hii miche. Mfano, tuna miche mingi sana ya horticulture ambayo ndio miche inawapa pesa nyingi watu kwa muda mfupi. Miezi michache tunavuna mamilioni. Huu ni mche wa hoho ambao upo hapa. Kwa nini tunauza miche ambayo kwenye tray? Kwa sababu mche unatoka na udongo wake. Duniani kote tunafahamu saizi kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia ya nchi, climate change, lakini tunasia miche ambayo ipo kwenye tray inatoka na udongo wake. Ukienda kuotesha sehemu yoyote ile, kama hakuna mvua, kama kuna jua kali, mche hauwezi kufa. Na faida ya huu mche unausafisha kwenda mkoa wote. Ndio maana tunalima na watu wako Dar es Salaam, wako mikoa tofauti tofauti, Mwanza, Mbeya, wanalima na sisi na wanapata matokeo pia. Hii ni miche ya nyanya. Hii ni miche ya nyanya. Hizi nyanya ambazo faida hizi nyanya zinaweza zikabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini sasa hizi kwenye nyanya tunafahamu kuna magonjwa mengi ya mnyauko, hizo BW au bacterial wilt, lakini ni kati ya nyanya ambazo zinaweza kukabiliana na hayo magonjwa. Tunaziuza hapa Kilimo Halisi, tunakupatia kwa bei rahisi. Hatutaki mpaka mtu awe na shilingi 10,000 ndio aweze kupata mche. Shilingi 100. Kwa hata ni wewe chaguo lako, unaweza ukawa na 200 ukapata hii miche miwili ukaianzisha. Kwa hatutaki kuja kusikia kwamba mtu nimeshindwa kuanzisha bustani kwa sababu nilikuwa sina pesa. Tunaithamini pesa yako, kwa hiyo hata shilingi 100 unaweza kuanza. Faida ya kuwa na bustani ni nini nyumbani? Ile pesa ambayo kwenda kununua mboga utaweza kusave, utafanya kitu kingine cha msingi. Lakini pia tuna miche ya migomba ambayo ni miche ya muda mfupi, na faida ya hii miche ni miche ambayo imezalishwa kitaalamu, haina magonjwa. Ukiotesha sehemu yote itakupa matokeo mazuri. Ukiotesha huu mche mmoja, baadaye zitatoka miche mingi pembeni ambayo itakusaidia pia. Shilingi 5,000 tu. Lakini pia tukakiona kitu kimoja ambacho ni fursa. Maana wanasema changamoto nitakiwa itumie kama fursa. Tumeona saizi duniani kote kuna magonjwa ambayo yanatusumbua sana, watu wanayatem kama new lifestyle disease, kwamba maisha ambayo tunaishi yanatupelekea kupata hayo magonjwa, labda kuna vyakula ambavyo tuvitumii. Sasa sisi Kilimo Halisi tumekuja na package ya kutaka kutufanya tuwe na afya nzuri. Hiyo tunasema mimea lishe, wengi wanaita herbs, au sio? Au chakula ni dawa. Ndio hii hapa sasa, ndio mjifunze. Moja wapo tuna mmea unaitwa oregano. Una kazi nyingi sana. Lakini moja wapo ndio hiyo kutoa sumu mwilini. Unaweza kuweka kwenye supu, unaweza kupika kwenye vyakula vingi sana. Pia tunayo hapa shilingi 5,000 tu. Kuna wale wanaopenda chai. Afu huu ni msimu wa baridi, mafua yanakusumbua. Tuna mmea unaitwa German tea. Anakusaidia sana kwa ajili ya mafua, lakini kwa ajili ya kikohozi, lakini chai yako itakuwa na ladha nzuri na kuongezea kinga pia. Ukiacha hivyo tuna mmea unaitwa thyme. Kuna watu wanakuwa na shida tunasema shida ya kupumua, respiration. Sasa huu ni mmea ambao unakusaidia hivyo vitu. Utapumua vizuri bila shida yoyote. Hata kama pua zilikuwa zimeziba, koo linasumbua, basi huu ni mmea wako ambao unashauriwa. Lakini bei yake ni shilingi 5,000. Herbs zote hapa ambazo tunazitaja bei ni shilingi 5,000. Lakini ukiacha kwenye chai, huu ni mmea pia ambao unaweza kuweka kwenye samaki. Watu wengi wanasema akipika samaki inakuwa na shombo. Sasa huu ni mmea ambao unachanganya kwenye samaki yako itakuwa vizuri. Sasa kuna mmea mmoja ambao nilikuwa sitaki kusahau, napenda nianze nao uwe wa kwanza. Saizi duniani kote tunafahamu kwamba HIV ni kati ya magonjwa ambayo yanatusumbua sana. Zinakuja dawa nyingi sana kwa ajili ya kupoza, kufubaza virusi vya ukimwi ARV, lakini watu wakasema dawa zipi za mitishamba zitatusaidia au mimea gani mimea tiba? Basi mojawapo mmea ambao unatumika sasa duniani kote na watu wengi ni huu hapa, mmea unaitwa rosemary. Inasemekana baadhi ya dawa ambazo wanatumia kwa kutengeneza ARV nyingi zimetengenezwa na hii kitu rosemary. Rosemary ni dawa ambayo inaweza ikaongeza CD4 kwenye mwili wako, inakuongezea kinga mwilini. Hayo ni matumizi mengi, lakini matumizi ambayo watu waweza kutumia kawaida, huu ni mmea ambao unafanya vizuri kwenye chai yako, utapata harufu nzuri. Kwa wale wanaopenda kuchoma nyama, huu ni mmea ambao unachomea nyama, unatoa mafuta.
Kwa watu ambao wana ofisi za kufanya massage, unaweza ukavuna ukachuja mafuta kutoka kwenye mmea rosemary ukamsaidia mtu kufanya massage mwili wake, viungo vikakaa vizuri, akajisikia mwepesi. Lakini kwa kumbukumbu unajua kuna shida ya kumbukumbu sana kwa watu wengi saizi. Sasa huu ni mmea ambao unashauriwa uweze kuutumia. Hata mtoto anavyoenda shuleni asubuhi, inatakiwa anuse majani haya ya rosemary asubuhi anavyoenda shuleni. Kumbukumbu yake itakaa vizuri. Hata kama mtu umezeeka, memory yake inakuwa memory yako ina shida, basi rosemary ni kati ya mmea ambao unashauriwa utumie. Ni mama wa nyumbani, umepika maharage nyumbani, unahofia atachacha, hauna fridge. Chemsha maharage yako, weka rosemary, funika, kesho utayakuta yako mazuri kabisa. Kwa gharama nafuu ya shilingi 5,000 unaupata mkoa wowote rosemary. Pia tuna mimea mingine, na hii tuna basil. Basili, ukienda nchi za Asia, mfano India, basili ni kati ya mmea ambao wanaotesha mbele za nyumba. Wao wanaamini kama ni kati ya mmea ambao unasaidia kwenye ulinzi, hizo ni spiritual, kuleta positive energy kwenye jamii. Lakini sasa sisi hapa Kilimo Halisi tunafahamu basili ni kati ya mmea ambao ni mzuri kwenye kuweka stress ziweze kupungua kwenye mwili wako. Kama unakuwa na shida stress, sasa basili ni best. Lakini kwa mtu ambaye unakuwa na uchovu, umetoka umefanya kazi zako ngumu, ukichemsha chai yako ukiweka basil, utakuwa una uchovu, utakaa vizuri, utakuwa comfortable kwa sababu stress free plant ndio hii hapa. Kuna mtu ananiambia yeye anakuwa na shida labda ya kuwa na uvimbe tumboni, basi mmea ambao ni best inaitwa majoram. Lakini majoram ukiacha tu kama inatoa uvimbe tumboni chai yake, lakini ni mmea ambao una harufu nzuri, utakuwa comfortable kunywa chai yenye majoramu, itakushawishi kuendelea kunywa chai. Wanakwambia chakula ni dawa, usipotumia chakula kama dawa utakuja kutumia dawa kama chakula. Yes. Tunafahamu sasa duniani kote kuna shida kubwa sana ya issue ya kuwa na sumu mwilini, kuna shida kubwa sana ya kansa, figo zinaferi sana. Sasa mmea ambao umekuwa best duniani kote sasa hizi ni hapo unaitwa celery. Mtaalamu wa tiba za asili Dr. William, katika mmea ambao ameuelezea kwenye kitabu chake mojawapo ni celery. Anasema celery ni mmea wa maajabu sana, unatibu kansa inayoanza ambao ni colon cancer, hasa kansa za matumbo. Basi huu mmea unafanya vizuri, una blend juice yake unaitumia. Lakini kwa mtu mwenye shida ya kusafisha figo, sumu zinazojaa mwilini, basi hii ni best. Unataka kupunguza uzito, huu ni mmea mzuri ambao inatakiwa utumie. Yes, ila basil, amini celery usije ukauchanganya na mmea unaitwa parsley. Njoo nikuonyeshe tofauti ya parsley na hii hapa. Hii inaitwa parsley. Parsley jina nyingine inaitwa cotmel, ni tofauti kidogo na hii celery. Hii cotmel na yenyewe ni mmea ambao una kazi nyingi sana. Una remove heavy metal, issue ya kutoa sumu mwilini, ni mmea ambao ni mzuri. Lakini kwa magonjwa ya zinaa, syphilis, gonorrhea, mizizi ya mmea ukiuchemsha ukinywa inakusaidia kutibu hayo magonjwa. Tutumie chakula kama dawa. Yes. Kitu kingine kwa wale ambao wana shida pia ya uzito kama kawaida, nakumbuka bei za herbs zote hapa ni shilingi 5,000. Hatuna tamaa. Hii hapa inaitwa chive, lakini pia kuna kitunguu kingine kama hichi hapa kinaitwa spring onion. Vyote hivi ni vitunguu ambavyo ukishaotesha mara moja uji kuotesha tena mbegu yake haifi, zitazidi kuexpand. Ni kama vile mtu ameotesha mgomba. Hapa tuotesha shina moja lakini zina expand. Utavuna majani yake utayatumia, inaongeza ladha kwenye chakula, unaweza kuweka kwenye kachumbari, lakini inasaidia pia kupunguza uzito na kuleta hamu ya kula. Yes. Sasa si miche hii ya mboga mboga, mara kwanza watu wengi walikuwa wanauza 300, 400, lakini sisi tunauza shilingi 50 tu. Hata kama upo Boma Ng'ombe ambapo tupo sisi, upo Arusha, upo Mbeya, upo Mwanza, sisi tutakutumia mche sehemu yote uliopo. Tunakupakizia kwenye gari, unaupokea, unauotesha. Na hii miche hata kama shambani ni pakavu, utaenda kuotesha kwa sababu una mizizi, mwisho wa siku unamwagia tu inaenda. Yes. Sasa duniani kote sasa hizi kumekuwa na changamoto ya kwamba tutalima, tutanunua miche, lakini hiyo miche tutaitibu vipi ili kuwa salama na bila sisi ambao watumiaji kuja kupata madhara yoyote. Tukaja na mfumo mmoja wa kutumia viuatilifu vya asili. Mojawapo ni sungura. Sungura tunafahamu kwanza ni white meat ambayo ni nyama ambayo tunashauriwa tule saizi hazina madhara. Lakini ukiacha kwenye sungura kutupa hiyo nyama, lakini pia sungura anatupatia samadi ambayo samadi hiyo ya sungura ukipeleka shambani inafanya vizuri. Sisi tukasema haitoshi, tukaangalia kitu kingine, product nyingine kwenye sungura ambayo ni ya msingi. Sungura anakupatia mkojo wake ambao ukiuspray kwenye bustani yako utaua wadudu wengi, lakini ukiacha kuua wadudu kutumia mkojo wa sungura, lakini pia sungura mkojo wake ni mbolea, mimea yako itafanya vizuri. Sisi tuna sungura hapa kama mnavyoona. Huyu ni sungura, ni mzazi na ana watoto wake.
Sasa hao sungura sisi tunawapa majani, lakini wao sungura unajua wanatupa nini? Wanatupa mkojo. Mkojo mmoja wapo ndio huu hapa. Tunaukinga hapa chini, ukija kuangalia hapa ndoo imejaa. Hapa pana ndoo imejaa sungura. Of course tunashika, hii sio sumu, ndio maana tunashika. Huu ni mkojo wa sungura. Lakini pia kuna nyingine ambayo tunavuna hao wa juu wao wanatupa hivi. Hizi sio sumu jamani, tunashika. Ukiacha mkojo sisi tunapata hizi pods ambazo zinatokana na kwa nini tunapenda pods ambazo zinatoka kwenye sungura? Sungura tofauti na wanyama wengine. Akishakula jani hata kama lina mbegu, anatafuna mpaka mbegu inaisha. Kwa mwisho wa siku mbolea sungura ukipeka shambani, hamna jani litaota. Ndio faida moja hapa mkojo wa sungura. Lakini hii package yake tunayofanya, tunauzia watu chupa ya mkojo wa sungura kama hii shilingi 5,000. Baada ya kwenda kununua package ndogo ya chupa kwa shilingi 10,000 ambayo inakuwa na miezi 100, sisi nakupa chupa ambayo ina lita 1.5 kwa shilingi 5,000. Hatuna tamaa. Utaua wadudu, lakini kupitia mkojo huu hapa utaweza kufanya nini? Itakuwa ni booster, mboga yako itafanya vizuri na itakuwa salama kwa walaji. Tutafika shambani tutaenda kuona mboga ambayo imepigwa na mkojo wa sungura inaonekanaje. Lakini pia tunaamini kwamba kilimo ni ubunifu. Ubunifu kwa namna gani? Kuna kitu tunakifanya kupitia kilimo. Hapa nilikuwa nataka tuoneshane kitu kimoja, jinsi gani ya kutunza maeneo vizuri. Of course watu wengine wanaweza kuwa wanajua zaidi kuliko mimi, lakini hawajapenda kuexpose watu waone. Lakini mimi napenda Watanzania wenzangu tujifunze kupitia kitu kidogo nilichokifanya, huenda mkanishauri pia vitu vingine vya kuniongezea. Kwa yule ambaye alikuwa na idea yoyote, naamini kupitia vyombo hivi habari atajifunza. Hapa hii ni sehemu ambayo tumezalisha miche iko juu, lakini tukasema eneo ni dogo haitutoshi, tukafikiria kwamba mkulima inatakiwa pia ufuge, kwa sababu kilimo na ufugaji vinaendana. Mtu aliyefuga atapata samadi, atapeleka shambani, na zile mboga zingine atawapa kuku atakula. Ile eneo si tumeweka miche ya nyanya hapa ipo, lakini chini hapo ni kusurprise kwamba pana kuku. Kuku hapo chini hapo wanacheza. Njoo waone hao kuku ambao wapo hapa. Njoo pite huko utaona. Inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya nini? Ya ubunifu. So huu ndio ubunifu mchache tu ambao tumeufanya, lakini tunaamini kadri tunavyoendelea kushirikiana, tunaendelea kuexpose vitu vyetu, tunaendelea kujifunza vitu vipya na idea mpya kutoka kwa wengine. So kwa wale ambao watabahatika kutazama hii video, tunaamini watajifunza kutokana na walichokiona. So hawa kuku wanaenda kuenjoy huko, lakini hapa wakija wanapata maji, wanapata nini, na tukitoka shambani tunaletea mboga za majani, wanakuja wanazila vizuri. Mara kwanza tulivyokuwa tunafanya hii project, watu walituambia hii project itakuwa ni ngumu sana kwa sababu udongo ambao inatakiwa tuoteshe hii mimea unatakiwa utoke Israel au uende kununua kwa watu ambao washa import toka huko. Sasa sisi tukaona tunataka tuuze kwa bei rahisi zaidi. Mara kwanza kwa sababu mche mmoja wa mboga unauzwa shilingi 200, nyanya inauzwa 300 mpaka 500. Sisi tukasema tunataka tuje kuwa na bei nzuri, bei ndogo zaidi kuliko watu wengine. Tuuze bei rahisi. Tukafikiria tutaweza kufikiaje hiyo lengo. Tumuuzie mtu mche kwa bei rahisi na aweze kupata sehemu yote ile. Tukasema cha kwanza itakiwa tuangalie jinsi gani ya kuweza kupunguza gharama za uzalishaji. Tukipunguza gharama za uzalishaji, mwisho wa siku vitu vyetu vitakuwa na bei ndogo, basi tutaweza kuwin market. Hata yule mtu wa chini kabisa anaweza akapata bidhaa. Maana mtu kama ana shilingi 30,000 anapata miche mingi sana kwa shilingi 50 50. Sasa tukasema cha kwanza tunaanza na udongo, maana ilikuwa ni kitu gharama sana. Tukawa tunatengeneza udongo wetu. Udongo tunautengeneza ambao ni udongo unaofanya vizuri, ikawa tu haitoshi kuzalisha miche yetu, mpaka wakulima wengine pia wananunua kwetu ambao washajifunza pia na wao pia wanazalisha miche. Kwa hiyo huu ni udongo ambao umetusababishia tuwe na mche wa bei rahisi kuliko watu wote. Sisi tunauza mche wa mboga shilingi 50. Na haitoshi, huwa tunamwekea mpaka mteja nyongeza.